Idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo basi fikiri vyema jambo ambalo wewe unataka kulifanya. Fa in kana khaira famli wa in kana sharra fantah, ikiwa ni kheri jambo hilo, baada ya kutafakari, baada ya kutumia akili yako vyema, sheria inakuruhusu fanya jambo hilo. Lakini ikiwa baada ya kutafakari vyema ukaona ambacho unataka kukifanya hakijakaa sawa sawa, unatakiwa ujiepushe na jambo hilo. Kuhifadhi akili ili isiwe ni yenye kuharibika ni kitu muhimu sana. Ataamuruna nnasa bilbirri, mnawaamrisha watu mambo mema, na kila mmoja anapaswa alifanye jambo hilo la kuamrisha mema. Lakini watansauna anfusakum, mnazisahau nafsi zenu, kwa maana wanaamrisha mema lakini wao hawayatendi hayo mema, bali wanatenda kinyume cha hayo mema. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawauliza, hivi mna akili sawasawa? Na ndio maana leo hii wataalamu wamekwenda mbali zaidi, wameangalia nafasi ya akili kwa wanadamu na wakawa ni wenye kusema kuna tatizo la afya ya akili, wameiona sasa hivi wataalamu, lakini Uislamu wameliona hilo karne zilizopita, ya kwamba ni muhimu sana kuweza kuchunga akili yako. Inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikiwa kizuri kipande hicho, basi mwanadamu anaambiwa yeye ni mzuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kikiharibika kipande hicho cha nyama, anaambiwa mwanadamu huyu ana matatizo. Ala wahiya alqalbu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kipande hicho ni moyo. Kama ikiwa akili yako haipo sawasawa, hauwezi ukawa ni wenye kuwa sawasawa moyo wako. Ni lazima nao moyo utakuwa ni wenye kuharibika, hautokuwa sawasawa moyo huo. Fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wape habari waja wangu, umesikiliza yale maneno na ukayafuata yaliyo mazuri, ukayafanyia kazi hayo mazuri na ukayaacha maovu. Hata kama ikiwa mtu anakuhadithia yale ambayo wewe anakuhadithia, kuwa yale mazuri yafanyie kazi na yale ambayo sio mazuri achana nayo, wewe itakuwa umeitumia vyema akili yako. Sikiliza maneno ya wale ambao ni waovu, baada ya kuwa tayari wanahisabiwa kuelekea kila mmoja katika sehemu anayostahiki kwa mujibu wa matendo yake. Watasema wale ambao ni waovu, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau tungekuwa ni wenye kusikia tuliokuwa tunaambiwa, au tungekuwa ni wenye akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo hii tusingeingia katika moto, tungekuwa na sisi ni katika wale ambao wameingia katika neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuzitumia akili zetu vyema, ajalie tuwe ni wenye kutumia akili yetu kwa maslahi ya dini yetu na dunia yetu.